Wewe hauwezi ukalinganisha elimu yako ya Biblia, sawa, ambao umesoma kwenye vyuo vya kawaida vya kibinadamu, ukalinganisha na elimu yako ya Biblia ambayo nimesoma katika chuo cha Biblia cha mbinguni. Amen. Kwanza tunakubaliana na hilo, sawa. Wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote. Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini watamtenda yote waliyoyataka. Hivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwao, yuaenda kuteswa kwao. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa alisema nao habari za Yohana Mbatizaji. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu na kukaribisha tupate neno la uzima, tupate neno la Mungu. Amen. Leo nataka tuzungumzie juu ya ukweli, juu ya wateule, juu ya watu wa Mungu, sawa, juu ya manabii ambao walikuja na kurudi. Amen. Tuone siri za Mungu. Amen. Kuhusu watumishi wake manabii. Amen. Mimi ambaye nimesoma chuo cha Biblia cha mbinguni, ukweli ni kwamba wewe hauwezi ukalinganisha elimu yako ya Biblia, sawa, ambao umesoma kwenye vyuo vya kawaida vya kibinadamu, ukalinganisha na elimu yako ya Biblia ambayo nimesoma katika chuo cha Biblia cha mbinguni. Amen. Kwanza tunakubaliana na hilo, sawa. Amen. Kwamba hata ufanyaje hatuwezi tukalingana. Amen. Sasa basi, nachotaka kusema ni kwamba wengine wamejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wengine hawakujaliwa. Wale ambao hawakujaliwa tunawafundisha kwa mifano. Sisi ambao tumejaliwa kuona ufalme wa mbinguni, kujua siri za ufalme wa Mungu, tunawafundisha. Kama hutaki, kaa hivyo hivyo. Amen. Wala hatukulazimishi, wala hatukushiki bunduki. Amen. Katika siri za ufalme wa mbinguni ambazo tumejaliwa kuzijua, leo nataka tuangalie kwenye upande huu wa manabii wateule wa Mungu ambao wamerudi tena duniani kwa mara ya pili. Amen. Amen. Kama nilivyosema, tumeona Nuhu, Enoki ndio Nuhu, sawa, ndio Eliya, ndio Yohana Mbatizaji. Amen. Na Musa ni nani? Kama nani kaja nani? Amen. Twende tuone siri za ufalme wa mbingu, yani siri za ufalme wa mbinguni, siri za Mungu. Amen. Zaburi 25:14 anasema siri za Bwana zipo kwa wamchao, naye atawajulisha agano lake. Siri za Mungu ziko kwa watu wa Mungu tu. Huwezi kupata kwa wanasayansi wala kwa wapagani wala kwa wachawi. Amen. Twende tusome Mathayo 17. Mathayo 17 mstari wa 9 hadi 13. Amen. Anasema hivi. Anasema, na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono haya, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Yani wasiambiwe juu ya habari ya maono yale ambao walienda wakamkuta Yesu akiwa anasali, Eliya na Enoki wakatokea pale. Musa na Eliya wakatokea pale. Amen. Anasema tena, wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote. Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini watamtenda yote walioyataka. Hivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenenda kuteswa kwao. Yuaenda kuteswa kwao. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa alisema nao habari za Yohana Mbatizaji. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yohana Mbatizaji ni Eliya. Sawa? Wanafunzi wanamwambia, mbona, yani angalia, Musa na Eliya wamemtokea Yesu akiwa anaomba. Sawa? Alafu wanafunzi wanamuuliza, wanasema kwa nini waandishi wanasema kwamba Eliya atakuja kwanza? Anawaambia wanasema hivyo, lakini sasa hivi Eliya yupo. Ndipo akajua kwamba ni nani? Ni Yohana Mbatizaji ambaye maana yake akisema Eliya amekuja kutengeneza njia. Amen. Ndiyo Yohana nani? Ndiyo Yohana Mbatizaji. Wanafunzi wakajua kwamba ndiyo Yohana Mbatizaji. Alipokuwa akiongea kwa mafumbo, lakini wanafunzi wakajua ndiyo Yohana Mbatizaji. Amen. Wakati Yohana Mbatizaji yupo duniani, lakini hapo hapo amemtokea Yesu mlimani. Yaani Eliya na Musa wamemtokea Yesu mlimani. Amen. Umeona mchezo huo unavyochezwa? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na umeona katika wakati anambatiza kwamba Yohana anajua yaliyofanyika mbinguni, amekutana naye pale, anamwambia Bwana unibatize. Yaani Yohana anataka kubatizwa na Yesu. Yesu anamwambia, wewe mipango yote unaijua. Sitaki mimi kufanya hivyo, fanya unavyotakiwa kufanya, watu wafanye, watu wasijue. Umeona? Na hawajawahi kuonana wala nini, lakini wanajuana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Tunakuja kwa habari ya Enoki na Nuhu. Sawa. Ndio huyo huyo. Sawa. Ndio huyo huyo. Enoki ndio Nuhu, ndio Eliya, ndio Yohana Mbatizaji. Sasa kuna watu wasiojua siri za Mungu hawezi kuelewa kinachokizungumza. Kwa nini? Kwa sababu jinsi ilivyo haionyeshi mpaka ufunuliwe. Amen. Angalia, Enoki anarudi kama Nuhu. Sawa. Na anazungumza yale yote ambayo alizungumza nani Nuhu, alizungumza Enoki na kutoa maagizo. Sawa. Angalia, Metusela anaenda kuongea na anamwambia babu yake. Babu yake Metusela anaongea na baba yake ambaye ni Enoki. Sawa. Alafu kwenye kitabu cha Enoki ukisoma hapo, kwa sababu Biblia inasema kwamba baada ya maasi kuongezeka Mungu akaona Nuhu ndo amepata kibali machoni pa Mungu, si ndio? Sasa kwenye kitabu cha Enoki inasema baada ya maasi kuongezeka Nuhu alilia sana. Nuhu alilia sana. Akaenda mbele za nani? Akaenda mlimani kwenda kuomba roho ya nani? Roho ya Enoki babu yake wa babu yake. Amen. Akaenda mlimani kwenda kuomba. Sawa. Baada ya kwenda mlimani kwenda kuomba, akaita roho ya nani? Ya Enoki, ya Enoki. Nuhu anaita roho ya Enoki. Maasi yameongezeka, njoo uniambie, njoo useme na mimi. Nani? Umeona? Umeona siri za Mungu hizo? Nuhu ndio huyo huyo Enoki, lakini anakuja tena, anaenda mlimani kwenda kumuomba Enoki. Kwa hiyo itakuchanganya usielewe, lakini kuna katendo kasehemu kadogo sana ambacho kanaweza kufanya ukashindwa kuelewa au ukaelewa. Sawa? Nimeshakueleza kwenye habari ya Yohana Mbatizaji, alafu naona kwa Nuhu, Enoki anaongea na Nuhu, anaongea ndani ya kichanga, yani Nuhu akiwa kitoto kichanga, Enoki anaongea ndani yake. Sawa? Anaongea kana kwamba sio yeye. Sawa? Sio Enoki. Kumbe yeye ndio Enoki huyo huyo. Sawa? Amen. Alafu kule anaenda kulia mlimani akiomba roho ya babu yake Enoki. Sawa? Amen. Ni huyo huyo. Ni huyo huyo Enoki. Ndio Nuhu, ndio huyo anachokifanya. Sawa? Sasa angalia. Yesu ni Mungu, lakini Yesu alipokaa msalabani alisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu aliye kwenye kiti cha enzi ndio Mungu huyo alikuwa msalabani, lakini pale anazungumzaje? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alafu pale anapoomba mpaka kwenye jiwe, mpaka akatoka machozi ya damu na akatoka jasho la damu, anasema, Mungu wangu, naomba kikombe hichi kiniepuke. Wakati yeye mwenyewe ni Mungu, anasema naomba Mungu kikombe hichi kiniepuke. Amen.
Umeona huo mchezo, umeona mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo mpaka uwe umejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu ndio unaweza kugundua hivi vitu. Amen. Uwe na roho ya Mungu ndani yako ndio utajua nani ni nani. Amen. Vile shetani anavaa, anaingia kwenye mwili wa mtu au anavaa mwili wa mtu, anaongea, shetani anaongea, lakini huyo shetani yuko wapi? Yuko kwenye kikao kuzimu, lakini huyo yupo kwenye mwili wa mtu. Amen. Umeona kilichopo hapa, sawa? Wengine wamejaliwa kujua siri za ufalme wa mbinguni. Ndio maana tunafundisha kwa mifano. Amen. Sasa umeona hapa Enoki ndio Nuhu. Alafu huyo huyo Nuhu anaenda mlimani kwenda kuomba roho ya Enoki. Umeona? Kwenda kuomba, maasi yamezidi, tusaidie Mungu, tusaidie. We Enoki, babu yangu uliyefika mbinguni, tunaomba msaada, tufikishe kwa Mungu. Ndipo Enoki anamtokea Nuhu, anamueleza, sawa, yale yote ambayo yanatakiwa kutokea duniani na kumpa maagizo afanye A au B, sawa. Sasa basi hicho kipengele tunakitoa, sawa? Tunakitoa hicho kipengele, tunarudi kwenye kipengele kingine juu ya jambo hili la mtu aliyekufa kukujia. Amen. Yule ni Enoki, si ndio? Lakini si kwamba yule ni Enoki. Amen. Yeye anaona kwa sura ya Enoki, lakini si Enoki. Amen. Yule ni malaika wa Mungu, sawa? Mjumbe wa Mungu, sawa? Amekuja kwa sura ya Enoki. Kwa kuwa Enoki ni mtu wa Mungu ambaye yuko mbinguni, kwa hiyo amekuja kwa sura yake na akimueleza mambo yatakayotokea. Kwa yule hakuwa ni Enoki, bali alikuwa ni mjumbe wa Mungu amekuja kwa sura ya Enoki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wale unaona Musa na Elia ni wajumbe wa Mungu, walikuja kwa sura hiyo. Unaweza kusema ni Mungu mwenyewe alikuja kwa sura hiyo. Amen. Unaona? Sasa Nuhu anamwomba baba yake Enoki. Sasa angalia, Sauli anaenda kwa mganga kienyeji kuomba roho ya nani? Ya Samueli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ajue Mungu amesema nini na nini kitatokea. Kama Nuhu alivyoomba kwa Enoki, ndio Sauli alichokifanya kwa Samueli, lakini Sauli akaenda kwa mganga kienyeji. Hakupiga magoti kwa Mungu kuomba roho ya nani? Ya Samueli ije, bali aenda kwa mganga kienyeji. Maana alikuwa tayari ameshapotea. Amen. Sawa. Nazungumza siri za ufalme wa Mungu ambao tumejaliwa kuzijua. Sawa. Jambo moja, sikia. Kuna mtu anasema, yani mimi nafanya kazi katika ulimwengu wa roho sehemu tofauti tofauti. Wakati mwingine najua, wakati mwingine sivijui. Sawa. Lakini hapo hapo Bwana anawatokea watu kwa sura yangu mimi. Amen. Bwana asifiwe. Lengo lile kuvaa sura ile maana yake kukuonyesha kwamba, kukudhibitisha kwamba huyu ni mtumishi wangu, ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wangu. Maana yake kuna kodi au kuna jambo, kuna kitu ambacho wewe unatakiwa uwasiliane na huyo mtumishi au ujue huyo mtumishi, aidha kuwa naye karibu au wasiliane na huyo mtumishi au mueleze chochote huyo mtumishi juu ya changamoto ambayo ipo. Yeye ndo atajua shida yako. Sawa. Ndio maana Mungu amekuja kwa nini? Kwa sura ya huyo mtumishi. Yaani amekuja kwa sura yangu. Ikiwa na kwamba utafute huyo mtu. Sawa. Mungu atamtumia kwenye suluhisho yako. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Sema watu waliokufa mizimu wanatutokea, si hatutakiwi kuamini mizimu. Amen. Tunamuona Nuhu, tunamuona Sauli kwa Samueli. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yule sio Sauli, yule sio Enoki, bali ni mjumbe wa Mungu amekuja kwa ile sura ya nani? Ya yule muhusika. Na anapokuja kwa ile sura, kwa maana kwamba wewe ujue kwamba huyu mtu yuko katika ujumbe, yuko katika ufalme wa Mungu. Amen. Sasa utapata kujua kwamba hii ni roho ya udanganyifu au ni roho ya Mungu, au yani maana yake nyuma ya ile sura ya ndugu yako, nyuma ya sura ya Enoki, nyuma ya sura ya Samueli, utapata kujua kwamba yule roho aliye nyuma yake si wa Mungu, au yule roho aliye nyuma yake ni wa shetani, ni wa giza. Endapo yule mtu atakueleza mambo ambayo yako kinyume na Mungu, yako kinyume na Biblia. Chochote tunachokipata kinatoka kwenye andiko. Yani sisi wenyewe tunaishi, hakuna jipya chini ya jua. Sawa. Kwa yule mjumbe wa Mungu akija, lazima akueleze vitu ambavyo vipo kwenye neno la Mungu, kwenye msingi wa Mungu. Lakini akueleza ambao lipo kwenye kinyume na msingi wa Mungu, huyo mtu nyuma yake yuko pepo wa giza. Sawa. Yuko pepo wa giza. Kwa hiyo kama pepo wa giza, maana yake huyo mtu alikutokea, ni mzazi wako, babako, mjomba wako, amekutokea na akakupa neno ambalo liko kinyume na Mungu, maana yake huyo mtu yuko kuzimu. Maana yake hiyo roho yake inashikiliwa na mapepo. Ndio maana wamekuja kwa kuvaa sura yake. Na ndio maana wakakupa mambo ambayo yako kinyume na Mungu, kwa sababu ni sura ya nani? Sura, yani yule mtu yuko kwao. Hawe mapepo hawezi akachukua sura ya mtu ambaye yuko mbinguni, hawezi akachukua sura ya mtakatifu. Hata sasa hivi mapepo hawezi wakavaa sura yangu mimi wakaenda kwa mtu, bali ni Yesu anavaa sura yangu mimi na wajumbe wa Mungu. Kama ni pepo atavaa sura yangu mimi, akaja akaeleza kitu ambacho ni tofauti, au akafanya kitu tofauti na Mungu kwako, maana yake mimi, sawa, niko kwenye matatizo, yani mimi, sawa, sina Mungu tena, au niko kwenye shida, au niko kwenye matatizo hayo. Kwa nini pepo avae sura yangu mimi mtumishi wa Mungu? Kwa nini avae sura yangu pepo? Asivae malaika wa Mungu. Kwa pepo anapovaa sura yangu, maana yake wewe mtumishi wako yuko kwenye matatizo, yuko kwenye shida, ana shida, ndo maana yake. Sawa. Amen. Kwa hiyo iwapo unamuona mchungaji wako au nabii anakuja usiku anakuangia, sawa, au anakuroga akakwambia hiyo sura yangu, hao ni wachawi tu wamevaa sura yangu. Hakuna kitu kama hicho. Mchawi hawezi kuvaa sura ya mtu wa Mungu, mtu ambaye ana Mungu. Maana yake huyo ni yeye mwenyewe, kuhalisia kwamba ni yeye mwenyewe amekuja, ni mchawi, ni mshirikina, amekuja kukuroga kama anavyofanyaga wachawi. Na ndio amekuja hivyo hivyo, ila anakukwepesha. Na ndio wale wengine wanaambiwa msiamini maono, msiamini ndoto. Kwa nini? Kwa sababu huyo mchungaji anajilinda kwamba ipo siku atakuibukia, utamuona na kuangia. Kwa hiyo ndio maana amekupoteza. Lakini Biblia inasemaje? Mungu husema na mtu katika ndoto, katika maono, kwa sauti. Umeelewa? Amen. Kwa hiyo mtu anapindisha, anasema usiamini ndoto wala maono. Huyo mtu tayari anazungumza kinyume na Biblia. Maana yake tayari kuna kitu ambacho yeye kinamfanya aende kinyume na Biblia. Yaani kuna kitu ambacho kipo nyuma yake kinamfanya yeye atetee uovu. Sawa? Yaani atetee kwamba vyote utakavyomuona katika roho, umemuona amekuja kukubaka, umemuona amekuja sijui kukufanyia nini, kukuroga, yeye anatetea kwamba usiamini vitu kama hivyo, kwamba yeye anatetea wakati Biblia imesema kwamba imeshaeleza. Kumuona mtu usiku umelala, maana yake ni Mungu amekuruhusu uone. Maana yake ni Mungu anasema naye, angalia huyu mtu, ndo anakufunulia katika ndoto, katika maono. Unapoona yeye anakuambia usiamini hivyo vitu, usiamini hivyo vitu. Maana yake anakukwepesha, yeye ndo mhusika wa hiyo kitu, wa hiyo dhambi anaifanya. Anaitetea kwa namna hiyo. Amen. Kwa hiyo umemwona mchungaji wako, umemwona nabii amekuja kukuroga, kukuangia, anasema wachawi wanavaa sura yangu. Haona wachawi wanavaa sura yangu. Anasema hakuna kitu kama hicho. Yaani hapo anajitetea na kupoteza wewe. Hakuna mtu anaweza kuvaa sura ya mteule, sura ya mtu wa Mungu, sura ya mtakatifu, sura ya mtumishi wa Mungu wa kweli. Kwa hiyo anajitetea kwa staili hiyo. Amen. Kwa hiyo umeona, yani utambue, yani kwamba yule mtu anapokuja kwa sura ya marehemu, kwa sura ya mtumishi wako, akaja kwa njia ya uovu, kutenda uovu kwako, huyo nyuma yake kuna roho ya giza inamuongoza, anaua, anaitumikia. Lakini Kama mimi natumikia roho ya Mungu wa kweli, maana yake nyuma yangu au marehemu babako, mamako, mjomba wako amefika katika ufalme wa Mungu, sawa. Roho yake au roho yangu mimi utakapoiona kwako, sawa, itakuja kwa msingi wa Mungu. Yaani ni Mungu amevaa sura yangu, au Mungu amenituma kwako, au Mungu amevaa sura yangu, au mjumbe wa Mungu amevaa sura ya ndugu yako, mjomba wako, shangazi yako, anakuja kwako. Hapo ndio unatambua roho hii ni ya giza au roho hii ni ya Mungu. Kile kinachozungumza na hiyo roho kinatoka wapi? Sio kukariri tu kwamba ni roho za giza. Yaani kila roho inamjia mtu utasikia hiyo ni roho ya giza, hiyo ni mapepo. Hiyo ni, unajua huyo mtu hiyo roho imemjia, imempa ujumbe gani? Imemweleza nini? Ule ujumbe ndio unakupa wewe direction, sawa? Direction au njia kujua kwamba huyu mjumbe au haya maono au huyu alileta maono ni kutoka katika ulimwengu wa giza au kutoka katika ulimwengu wa Mungu. Amen. Katika ufalme wa Mungu. Ule ujumbe unaotoka ndio unajua kwamba hii ni roho ya giza. Amen. Shetani aliponitokea akaniambia unaongea sana, unaongea sana ukweli. Yaani unaongea kuanzia mwanzo mpaka mwisho unaongea ukweli. Upunguzi punguzi hata kidogo. Maana yake, na alikuja kama malaika wa nuru. Kwa mara ya kwanza namuona hivyo. Lakini nilijuaje kama ni shetani? Baada ya ule ujumbe aliotoa akasema unaongea sana ukweli. Punguza punguza kidogo. Amen. Umeona? Umeona? Yaani ule ujumbe ndio unakupa direction kwamba huyu ni wa kushoto au huyu ni wa kulia. Amen. Kama ni marehemu, umeona sura ya marehemu wako, yani ujumbe atakaotoa ndio itakujulisha kwamba huyu marehemu nyuma yake kuna roho ya giza, nyuma yake kuna roho ya Mungu. Amen. Kwa hiyo kama nyuma yake kuna roho ya Mungu, maana yake huyo mtu maana yake yuko katika ufalme wa Mungu, yuko kwa Mungu. Sawa. Kwa Mungu amekuja kwa sura ya huyo mtu ili ujue kwamba huyo mtu yuko vipi. Yaani Mungu anasema na wewe, anakujulisha na wewe kwamba ndugu yako yuko kwenye miliki ya Mungu, yuko kwenye ufalme wa Mungu. Kwa Bwana anakuja kwa sura yake. Anakueleza mambo hayo. Bwana anaweza akaja hata kwa sura ya mke wako au kwa sura ya mume wako. Hapo hapo mmelala kitandani wewe na mume wako, lakini Bwana akakutokea kwa sura ya mume wako, akiwa anamaanisha kwamba mume wako huyu yuko sawa, au mume wako yuko vizuri, au mume wako ndio mume wako halisi, au ndio mke wako halisi. Amen. Lakini utajuaje kwamba hii sura nyuma yake kuna roho ya Mungu? Kile inachokueleza. Amen. Kuanzia leo tambua hivyo. Sisi tuliojaliwa kujua siri za ufalme wa Mungu tunakueleza utambue hilo, ujue hilo. Nyuma ya ujumbe, yani nyuma ya huyo mtu, nyuma ya huyo mjumbe kuna ujumbe gani anatoa? Ndipo utang'amua kwamba huyu ni malaika wa giza na huyu ni malaika wa nuru. Vinginevyo hautatambua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niishie hapo. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Amen.